Mambo vipi, nimerudi tena. Kuna mambo yalikuwa yametokea, sasa nimeendelea tena kuwaletea vitu vizuri na wala msijali kabisa. Kwa leo naona naomba niwaelekeze kitu kimoja. Unajua kwamba unaweza ukatumia WhatsApp yako na ukiwa una namba mbili, yani namba zote mbili ukazitumia kwenye WhatsApp moja. Najua wengine hamjui hii sifa. Sasa kwa issue na issue nyingine msisahau niwaambia kuna group langu la WhatsApp ni ada ya shilingi 3,000 linalofundisha mambo mengi na mazuri zaidi. Kwa hiyo naombeni nienda kwenye link, ipo link kwenye hii video chini, kuna link yangu ya WhatsApp, then nitakupeleka moja kwa moja. Sasa twende nikakuonyesha jinsi ya kuweka namba mbili kwenye WhatsApp moja. Haya, sasa hapo tunaenda WhatsApp moja kwa moja. Naingia WhatsApp kwanza. Ukishafika WhatsApp, naenda kwenye hivi vidoti vitatu huku juu upande wa kulia, alafu naenda setting. Ukishafika setting, mwisho wa hiyo profile yako kulia huku pale unakuwa jumlisha, pale kunakuwa kuna alama jumlisha, bonyeza. Ukishabonyeza hapa itakuletea akaunti yako, alafu kwenye hapo chini hapo hii nani ya chini kunakuwa kuna add account, kwa hiyo utabonyeza hapo, alafu utafuata zile process za kama kawaida. Kwa ikiwa tayari ndio utakuwa unaenda tu hapo, zitakuwa hivyo mbili kama mimi hapo, utakuwa na switch, una switch kote. Kwa ila kwenye kuswitch hapo unakuwa na account moja ndio inakuwa on. Then mtu hataki kutumia kwenye SMS, hata account ukuja i switch on, message inakuja kama kawaida, inakucommand kuswitch on hiyo account.